Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BILLNASS.
Yep.
BILLNASS bwana naye ameweza kuandika hapo ujumbe mzito kweli kweli. Kutokana na tukio ambalo liliweza kufanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa pili.
Sawa.
Sasa tumeona ujumbe ambao ameweza kuandika mwanadada Nandy kwenye akaunti yake Instagram.
Nandi. Sawa.
Anasema anatoa shukrani sana kwa wote ambao mliweza kuhudhuria pale.
Sawa.
Anatoa shukrani za dhati kabisa, lakini vile vile anasema kwamba kwa wote ambao pia hamkupata nafasi ya kuhudhuria, basi kuna tukio kubwa lingine mjiandae kwalo linakuja, na wote ambao mnatamani kufika kwa Nandy na BILLNASS basi mtafika.
Linakuja. Mtafika. Maanake tunaongelea ndoa sasa.
Hapo tunaongelea ndoa, na anasema kwamba anaenda mbali zaidi hapa.
Sawa.
Nimempenda sana kwenye sentence yake ya mwisho hii, anasema kwamba anasema shukrani sana kwa Bwana kwa kutengeneza tabasamu kwangu na kwa mume wangu mtarajiwa BILLNASS.
Sawa. Bilinenga.
Bilinenga.
Sawa.
Sasa BILLNASS bwana naye hajakaa kimya.
Hajakaa mbali.
Kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha akiwa pamoja na mke wake mtarajiwa, na kuja na kusema kwamba tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2022 jana ilikuwa ni siku nzuri na kipekee sana kwetu katika maisha yao.
Okay. Katika maisha yao. Sawa.
Ilikuwa ni siku nzuri na ya kipekee sana kwetu, kwangu mimi na familia yangu kwa ujumla. Kwa uchache ningependa kutoa shukrani za kipekee kabisa kwa familia na ukoo mzima wa Mfinanga kwa kutukubali watu wa Limo kuunganisha familia zetu.
Yeah. Familia ya mzee Mfinanga inapenda kuwakaribisha Rimo ambao ni upande wa kina Bilinenga BILLNASS.
Mfinanga na familia ya Limo Bilinenga. Anasema pili, nishukuru familia na ukoo mzima wa Limo pamoja na mshenga wangu kuhakikisha hili linawezekana, bila kusahau jamaa na marafiki zangu wote waliojumuika pamoja katika siku hii muhimu. Nadhani mshenga alikuwa ni Majizo hapa au?
Sawa. Kwa Majizo sijui. Nilikuwa namuona Majizo pale.
Mbele mbele sana Majizo.
Yeah, alikuwa atakuwa ndo mshenga yule.
Ndio mshenga. Bwana mama, unajua tuwape watengeneze na wenyewe mji, punguza mali kidogo.
Sababu sasha. Kwani mshenga ndo anapanga anaongea nayo? Mshenga sio wajibu wake ndugu yangu. Je, kwa wewe ndugu yangu?
Mshenga anapeleka tu barua
Yaani sio kazi yake au mama kupanga mali.
na kurudisha majibu.
Majibu wamesema hivi, wamesema ni wewe ni mrefu sana, unataka mwanaume mfupi.
Bwana amesema wanataka milioni 10.
Kamwambie hivi. Wewe si ndio umetumwa? Huyo ni mrefu sana. Wanatafuta sababu za kukataa. Yaani unajua sawa na hela lakini sikutaka mwanaume mfupi.
Haya, neno kusema kwamba anasema kwamba kwa mshenga wangu kuhakikisha hili linawezekana, bila kuwasahau jamaa na marafiki zangu wote waliojumuika pamoja katika siku hii muhimu. Na pia niombe radhi kwa familia, jamaa na marafiki zangu wa karibu ambao sikuweza kualika. Kiukweli nisingeweza kualika watu wote, lakini nawapenda sana ndugu zangu wote ambao walielewa hili. Pia niseme tu asante kwa wishes, SMSs, comments pamoja na simu za pongezi. Asante pia kwa media house zote zilizoshiriki katika siku yetu hii muhimu, kusambaza habari na coverage kwa ujumla. Na shukrani za kipekee ziende kwa Mwana FA, Kamil, Uban, Majizo, MC Gabi, Sunday Mjeda, Mubenga, Real Deal na Chidi Designer. Sunday Mjeda, huyu si Linex, alikuwepo pale kama kiongozi pia.
Linux. Okay.
Alikuwepo pale kuhakikisha kwamba jamaa anapata jiko.
Okay. Mobenga. Na Mobenga na nyewe alikuwepo. Okay. Sawa sawa.
Alikuwepo pia. Baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa Jomeka kaja akasema big congratulations I say.
Mungu awatangulie katika kila step ahead.
Okay. Mbona hajatuambia kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja mbele? Au yeye ameishia hapo, kwa kinachofuata ni cha Nandi hicho kikubwa.
Hapo.
Mimi nimeshamaliza kazi yangu, ni kutoa mahali, mambo makubwa ni yako. Unaona
Unajua nini? Wanasemaga hivi, ndoa, yani ile harusi ile, 99.99999% aliyetaka gaga ni mwanamke.
Yale maharusi harusi kuvaa vaa nini?
Yani anaoitaka gaga ni mwanamke, mwanaume haunaga hizo.
Nataka nifunge ndoa, sio mwanaume kwanza kufunga, kwanza upanga hii ndoa yangu itakuwa ni ya hivi mwanaume.
Wewe tukuvishe sketi
Unaanza kupanga, unajua mimi ndoa yangu itakuwa hivi. Wanaofanya hivyo ni wanawake. Unakuta wanajadili, mimi ndoa yangu nataka yani kwanza ninaposhuka tu hivi, hao ni wanawake, alafu mwanaume ametulia.
wanawake, kwa sababu anatafuta kuonyesha diva, lakini sio
Ndio maana hata Diva anaitaka sana ndoa. Sio mwanaume. Mwanaume ka relax tu yani. Diva akwambia nina marafiki wa bunge. Yaani na yeye sijawapa kadi. Yani anataka yani of course mwanamke huwa inamuongezea heshima.
ufahari
Kwamba ni aliolewa kwa ndoa. Yaani ni heshima fulani hivi.
kwake
Lakini sisi hapo hata kama zile za kina Lukamba na sisi ndio tunazitaka sisi.
tosha kabisa. Watu wawili
Yaani shehe, mashahidi wawili nini hivi tunashikishwa, Mwenyezi Mungu amebariki nini nini. Nendeni kwa amani. Tunatembea zetu huko fresh. Mnamaliza mnakula maandazi hapo matatu mawili mnatembea zenu.
mbili kwa watu. Sasa kwamba da ndo unatuandikia kwa herufi kubwa kubwa jamani, hatuoni au? Kwa sababu kwamba big congratulations senior. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da nilikuwa nasubiri kwa hamu sana, da nimefurahi kinoma ise. Kwa sababu kwamba hapo kaka, umetufunza mengi, mmepitia mengi na Nandi, lakini Mungu kawapigania.
Hatimaye amesimama.
Hata Mwijaku anasema katika penzi ambalo Bwana linakaa historia kake ni hili eti.
Suko ya kutosha. La Billnass na ya of course. Na watu waliongea kwa mzalau Billnass baada ya kurudi kwa Nandi, wengine wasema hivi, kila mtu anaongea la kwake, lakini mwisho wa siku Mungu ndo anakuwa na makusudi na mtu. Alafu wakati wa Mungu na wakati sahihi. Billnass amelazimisha, oh, nini? Lakini sisi unaona watu kidogo wale ambao walikuwa kwenye uchumba wameanza kufunga ndoa mapema sana, chapo na haraka. Unaona Elizabeth Michael na Majizo wakabidi wafunge ndoa, watu tofauti tofauti. Sisi unaona mambo yamekuwa ni ya moto sana. Hongereni sana ise, Mungu aendelee kuwashika mikono na awape furaha na vitu mnavyovihitaji. Na mimi pia nikijiombea Mungu pia nisaidie, kabla mwaka kuisha niwe na jiko.
Nani huyo? Jamali anasema kwamba da Diamond yule inatakiwa iwekwe sheria, mtu akishafikisha umri fulani hapa Tanzania kama hajaoa afukuzwe nchi, wenda ndo ataoa. Sio kufukuzwa nchi, anawezekana hata awekwe gerezani, wenda ndo ataoa.
Nafungwa lakini hana mpango.
Kwa jamani, anasema ni mpishi, ni mpishi, ni mpishi kuoa hatari.
Sio kwa
Mpaka unaona jamaa zake wa karibu wanasema hivyo, njoo kweli ka jamani kabishi.
inaonekana ni kumbe hata wale kanao kwa ganao kana wadanganya. Yaani manake nitakuoa mimi, nitakuoa mimi, tutangaza ndoa.